Jina naitwa Dr. Gunini Kamba, niko hapa kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Jambo hili la tatizo la afya ya akili lilikuwa lizungumzwe kabisa, lakini hivi karibuni utaona limekuwa likizungumzwa mara kwa mara. Nafikiri sio kwamba halikuwepo, lilikuwepo na bado litaendelea kuwepo, na changamoto zinazoendelea kutukabili sisi kama Watanzania especially tunaoishi mkoa wa Dar es Salaam, utagundua kwamba tatizo hili lazima litakuwepo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo taratibu ndio unaona sasa tunakuja na mikakati kama hii ambayo inatokea kwa kiasi kikubwa kwamba serikali sasa tumekuja na mikakati ambayo tunaiona inawekwa mara kwa mara mizuri, ambayo mojawapo ni kama huu. Ukiangalia wanasema umeona ili I mean, tunasema nini ile slogan ambayo imetumika safari hii, swala la afya ya akili katika makazi, si ndio? Sehemu za kazi. Maana yake ni kwamba tunagundua kabisa binadamu sisi kwa kiwango kikubwa tunatumia muda mwingi kazini. Yaani hata ukiwa ni mjasiriamali, na maana muda mwingi utakaotumia kufanya kazi utakuwa ni nje ya makazi yako ya nyumbani. Kwa hiyo makazi ya nyumbani yatakuwa sehemu ndogo na sehemu kubwa utakuwa kazini. Sasa kule kazini ukivurugwa kidogo, basi automatic unaweza ukaleta, unakuta mtu anahamisha yale ya kule anakuja nayo mpaka nyumbani, na hatimaye sasa kunakuwa kijamii, ina maana kunakuwa na mfarakano katika familia au mambo fulani yanakuwa hayaendi jinsi inavyopaswa na jinsi tulivyozoea kwa tamaduni. Na
Ni muhimu afya ya akili ikazingatiwa sehemu zote za kazi, na wakuu wa kazi lazima waangalie kwamba wafanyakazi wao sio tu wana afya ya mwili, lakini pia afya ya kiakili inazingatiwa sehemu zao za kazi. Mradi huu uko tayari kushirikiana na wabia wengine na kuweza kupeleka hii habari ya afya ya akili katika sehemu za kazi na kuweza kufanya kazi na wengine pia.
Nimekuja kujumuika na wenzangu kwenye mazoezi kwa ajili ya mental health. Wanasema kuondoa msongo wa mawazo. Kwa umri wangu mimi na miaka 60 mpaka sasa. Na kinacho maintain kikubwa pamoja na nguvu za Mungu na mapenzi yake, lakini mazoezi toka niko shule ya msingi, sekondari, nimeenda JKT mpaka leo nafanya kazi na maintain mazoezi. Mazoezi ni dawa kwa mwili. Mazoezi ni dawa, nahamasisha vijana, watu wazima. Mpaka mgonjwa akifanyia operation siku ya pili anaambiwa afanye mazoezi. Vipi sisi ambao sio wagonjwa hatuko wodini? Mazoezi ni muhimu sana sana sana.
Mazoezi kwanza ni afya. Mazoezi yanafanya hata unajua, unaweza usiwe unafanya skin care, lakini kitendo cha kufanya mazoezi ukatoa jasho inakusababisha ngozi inakuwa ina mng'ao, yani in short ngozi inakuwa nzuri. Kwa mama wajawazito mazoezi ni nzuri, mazuri, yanakusaidia kupata pumzi wakati wa kujifungua inakuwa rahisi. Kwa hiyo utakuwa una pumzi ya kutosha kipindi unajifungua, especially mtu anayejifungua kwa kawaida. Kwa hiyo mazoezi kwa mama mjamzito pia ni nzuri sana. Kwa wamama wenzangu, wasichana wenzangu, wanawake wenzangu kwa ujumla, na washauri tufanye mazoezi kwa ajili ya afya zetu.
Mazoezi ni mazuri kwa afya yetu, hasa sisi wadada na wamama, kwa kuwa unapofanya mazoezi inakusaidia kuburn calories nyingi, inakusaidia hata kwenye mawazo yako unakuwa unawaza vizuri. Wanawake wengi asilimia kubwa tunakuwa tunafanya kazi za nyumbani, lakini hatukumbuki kama na sisi afya zetu ni muhimu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tunafanya mazoezi, tunapunguza mafuta, kwa sababu mara nyingi hata vyakula tunavyokula vinakuwa vyakula ambavyo sio vizuri au vyakula vyenye mafuta, lakini ukiwa unafanya mazoezi inasaidia pia kupunguza asilimia ya mafuta mengi kwenye mwili wako. Pia inasaidia kwenye ngozi, unapotoa jasho kwa wingi, pia ngozi inasaidia kuwa nyororo, inasaidia pia kwenye uzazi, ukiwa unafanya mazoezi kupunguza mafuta mengi mwilini, ambayo inasaidia hata kwenye uzazi wako. Kuna hii tatizo siku hizi la utasa na ugumba, mara nyingi inatokana na mafuta mengi kujaa kwenye miili yetu, na ndio maana tunakuta tunapata matatizo ambayo yanaonekana saizi yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo nashauri wanawake wenzangu tupende kufanya mazoezi, ni mazuri kwa afya zetu.